Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda mrefu sana umepita hapa kati bila ya kuachia video, bila ya kuposti video, kwa sababu nilikuwa niko busy kidogo kutokana na harakati zilivyokuwa nyingi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nimepata nafasi kidogo, nikaona si vibaya nikaachia video hii kwa ajili ya watu ambao wanafuatilia vipindi hivi na darasa hizi mwanzo mwisho. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video na kila darasa ambao tutakayo post katika YouTube channel yetu. Sasa leo nitakupa tiba au nitakupa dawa, nitakufahamisha dawa ya mtu mwenye jini mahaba. Mtu yoyote aliyekuwa na jini mahaba, yani kama ni mwanamke ambaye anaota usiku anaingiliwa, au kama ni mwanamme anayeota ndoto usiku ambaye anafanya tendo la ndoa na jini mahaba, basi sikiliza kwa makini, hii ndio tiba yake mujarabu sana. Kwa ikiwa mwanamke usiku unaingiliwa na jini mahaba, au ikiwa mwanamme unaota unafanya kitendo cha ndoa na jini mahaba, basi hii ndiyo solution yake na ndiyo tiba yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa al-maut wal haram, kwamba maradhi yote yana tiba zake isipokuwa maradhi ya mauti na maradhi ya uzee hayana tiba, lakini maradhi yote katika ulimwengu yana tiba yake. Kwa ikiwa una tatizo la jini mahaba, iwe ni mwanamke au ni mwanamme, basi chukua dawa hii mujarabu sana, nenda kaifanyie kazi, inshallah Mwenyezi Mungu atakuwafikisha na atakufanikisha. Nenda katika duka la madawa ya kisunna, chukua kalamu na karatasi, andika. Nenda katika duka la madawa ya kisunna, kisha mwombe muuza duka akupe mafuta ya aina nne. Kwanza akupe mafuta ya khardali, mafuta ya khardali. Mafuta ya aina ya pili akupe mafuta ya ngamia, sawa, mafuta ya ngamia. Aina ya tatu mafuta akupe mafuta ya habati sauda, na aina ya nne akupe mafuta ya miski. Kwa mafuta ya aina nne hii, mafuta ya khardali, mafuta ya ngamia, mafuta ya haba soda na mafuta ya miski. Mafuta ya aina nne haya ukishapata sasa, ya mixi, yachanganye kwa pamoja, kisha baada ya hapo yapike. Tuko pamoja? Yapike yale mafuta kwa pamoja. Ukishapika yale mafuta kwa pamoja, yasomee mafuta yale Suratu Yasin mara saba, kisha yasomee Suratul Baqara mara moja na Suratul Qaf mara saba. Yasini saba, Baqara moja na Suratul Qaf mara saba. Sura tatu hizi ukishasomea mafuta yale, wakati wa usiku ukifika sasa, jipake mafuta yale sehemu zako zote za tundu zenye matundu. Mfano, jipake kwenye tundu za pua unapotaka kulala usiku, kwenye tundu za pua, kwenye tundu za masikio, lakini pia kwenye kopa zako humo jipake, na kwenye nyayo huku chini jipake, lakini pia katika utupu wako wa mbele jipake, na katika utupu wako wa nyuma jipake mafuta hayo. Mafuta hayo ya aina nne katika sehemu zako zote za matundu katika mwili jipake usiku unapotaka kulala. Ukifanya hivyo tu, ushachukua mafuta ya aina nne, ushachanganya, ushamix, ushachemsha, ushasomea kisomo chake hicho nilichokwambia, kisha jipake mafuta hayo katika sehemu zako za matundu katika mwili wako. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jini mahaba yoyote, iwe ni mwanamke au ni mwanamme, ataondoka katika mwili wako na Allah atakufanyia wepesi inshallah. Lakini pia ukihitaji visomo, karibu katika ofisi yangu, tunafanya visomo mbalimbali, tunafanya dua mbalimbali na tunafanya tiba ya maradhi ya aina zote. Kwa kama unahitaji kisomo, njoo tukufanyie kisomo inshallah, ili muombe Mungu ili apate kufanyia wepesi inshallah. Kwa hiyo ndio tiba ya maradhi ya jini mahaba. Chukua.
Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utafanikiwa. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo mbele, chukua ukiwa na shida ya kisomo, ukiwa na shida ya dawa, ukiwa na shida ya tiba ya aina yote, ukiwa na shida ya kujiunga katika grupu langu la WhatsApp, basi namba yangu yapo ya WhatsApp, chukua unitumie SMS WhatsApp au nipigie WhatsApp ili upate kujiunga na grupu langu la WhatsApp na upate tiba. Tunafanya tiba, tunafanya visomo mbalimbali, lakini pia tunafanya dua za aina zote. Nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp yapo. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi insha Allah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.